Kwa majina yangu naitwa Josephine John Masaki. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa madhabahu iliyo sahihi.
Amen.
Tangia nimefika kwenye madhabahu hii, nimeona Mungu akinipigania katika njia zangu.
Shangilia Yesu.
Na zaidi ya yote, ile tuliotoka hapa Ijumaa, ile tulikuwa tunaomba kwa ajili ya mpenyo wa kifedha. Nilienda nikaonana na baba, akaniambia nenda ukafanikiwe katika maeneo yako yote.
Amen.
Jana majira ya saa 7 kuna mtu alinitumia hela.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa matendo makuu.
Glorify God for the great deeds.
Nimekuwa nikimwona Mungu kwa viwango vikubwa. Kuna siku baba alikuwa ametoka Dubai, akaja akatusainia kwenye daftari, wengine kwenye karatasi. Baba alipotusainia kwenye zile saini, akawa ametamka akasema, kuna mtu anatamani kufanya biashara lakini ana sita. Mtu huyo alikuwa ni mimi, na kweli nilikuwa na sita kwa sababu kuna mzigo wangu ambao nilimpa mtu ile tarehe 8 mwezi wa 8 aende akauze nane nane, kwa sababu nilikuwa nimekosa nafasi ya kwenda. Nikamwambia utanipa hela au utanirudishia mzigo. Alienda akauza mzigo na akamaliza kunipa hela wala kunirudishia mzigo. Lakini baba alivyotamka akasema kwamba kuna mtu ambaye anatamani kufanya biashara lakini ana sita. Ilikuwa ni mimi. Tukaagiza mzigo tena mara nyingine, ilikuwa ni Desemba tarehe 25. Tukaagiza mzigo wa shilingi 500,000, tukauza kwa masaa machache kuanzia saa 10 mpaka saa 2, tulipata 850,000.
Amen. Shangilie tena Bwana Yesu kwa muujiza aliofanya.
Glorify God for that miracle.
Napenda kumshukuru Mungu sana. Nilikuwa natafuta nafasi ya kushuhudia baada ya kufanya hiyo biashara nilikosa, lakini nilikuja nikatoa shukrani yangu.
Okay, kwa hiyo kwamba kwa mara ya kwanza ulifanya biashara ikashindikana, si ndio?
Ndiyo mtumishi.
Mara ya pili baada ya maombi yale ya kwamba ukafanya biashara na kwamba ukapata faida ya 800,000 kutokea 500,000.
Kuanzia 500,000 kwa tulienda kama saa 10 hivi kwenda kuuza kwenye biashara. Mimi nikawa nimechelewa kidogo kwenda. Yule aliyetangulia na mzigo akaniambia mbona unachelewa? Nikamwambia nakuja, maana ilikuwa ni Christmas. Nikamfuata pale, tukauza ule mzigo mpaka majira ya saa 2. Tukapata kama 850,000.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kufanya biashara, alafu na ulianza saa 10 mpaka saa 2 umepata 800,000.
Ndiyo.
Jamani, hebu tena makofi kwa Yesu mzuri amefanya namna hiyo tena.
Clap your hands to Jesus.